Wewe utaenda tu.
Wewe utaenda.
Sasa tuhakikishia kwamba si wewe.
Si wewe.
Ya explain yani wewe si wewe, tukuache uende.
Si wewe, tukuachilie wewe uende.
Masai, uko na namba yangu?
Hey, yeah. Okay, sawa sawa, mko mnaendelea vizuri.
Alan.
Sasa nabisha nini sasa na nikupigia sasa simu?
Masai.
Na wana Ni huyu, so nilikuwa nimpigia simu hapa.
Alan ni huyu.
Unaitwa Alan nani? Huyu anaitwa Alan nani?
Sijui.
Si wewe?
Hiyo jina ni yangu.
Wewe, DCI. Ofisa mkubwa. Hii watu kuna venye wanatuchezea. Na mjui kama ni DCI, ujue ni ofisa au tuko na mambo mingi ya kufanya. Na mwezi tukalisha hapo kwa kitu moja.
Uzuri si wewe, si ndio?
Nzuri.
Si huyu. DCI pigie simu, wacha nishike hapa.
Wacha tungojee Alan akuje wewe.
Sasa nisikia hii ya mwisho? Hii.
Ngoja, message ni hii.
Ingine.
Ati kama umepata, make sure mmegawana the same ndio ule mwingine asilete shida.
Oh, wakana katikati ndio ule mwingine asikaze.
Madam. Hii pesa yenye mnagawana.
Asante.
Huyu ukisema kwamba make sure amegawanywa, mwenye amekutumia pesa amesema make sure mmegawana the same, ule mwingine asilete shida. Ni nani mlikuwa mnagawana Niongea ukweli, wacha kusema mambo yenye hakuna hapa.
Hii ni pesa ya chama.
Na sitaki ionekane nimekuona ukiwa na ujanja fulani, mimi nikiongea kitu siongei kitu sijui.
Acha nikwambie ukweli afande.
Ni ukweli ni gani? Kwa sababu nataka uniambie ukweli juu hii simu nimeona hizi message zote. Na wewe mwanzo umeniambia vizuri haujui mambo ya mzee kama ako na pikipiki. Sasa hizi pesa mnagawana ni za nini?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Huyo mtu pingu haraka.
Sasa unaona tena unajiweka kwa shida, hata ungejieleza tu ungekubali.
Nyamaza, umeuliza ukanyamaza hapa, nyamaza.
Shida gani kama bibi yako hata hajui anijui?
Atakujui? Mtajuana ngo.
Unatusumbua kwa sababu gani?
Leo ndio mnajuana. Mimi si rafiki ya mtu. Nani kikuweka pingu?
Wewe ndio the famous shamba one. Eh? Wewe ndio the famous eh? Ndio tumeishi tumesikia sikia story yako hapa. Si ndio?
Karibu nyumbani.
Karibu nyumbani.
Na usimame kama mzuri kama ofisa. Kaa hapo.
Hapa kasia.
We, unataka kupiga ofisa?
Amka.
Eh? Ngoja, ngoja, unataka kupiga ofisa?
Hapana.
Unataka kumpiga? Hebu rudia kitu umefanya. Umefanya nini ofisa?
Hapana, hapana.
Umemsukuma ofisa? Eh? Wacha nikuweka pingu ujue sasa mimi sasa ndio mwenye pingu. Umemsukuma ofisa?
Hapana.
Umemfanyia nini? Mwambie pole.
Pole hapana.
Mwambie afande pole. Mwambie mkubwa pole.
Nikupatie pole.
Mwambie pole.
Ndio. Wacha nifanye pole yangu, si ndio? Kasia wewe.
Pole mkubwa.
Unamsukuma ofisa?
Hapana.
Ambie DCI pole nimemsukuma.
Pole mkubwa.
Niambie pole.
Pole.
Ambie pole.
Pole mkubwa.
Leo ndio umepatikana. Wewe mbona unachika hivyo? Uko kwa nyumba? Simama hapa. Madam simama hapa bwana. Eh?
Utashinda umetusumbua hapa, si ndio? Utashinda umetusumbua hapa.
Una shida unaniletea wewe. Naona shida unaniletea.
Brother.
Wewe.
Hata mama unafaa ufungwe
Nataka nikuulize Sitaki turudie hapa.
we, officer. Ile gari iko pale iko na pingu ile wanawake ladies.
Iko na pingu.
Kama huja
Na mbona ngoja, iko hapa nipatie pingu. Madam hata weka hapo. Nataka nikuulize simple question. Unajua na huyu mtu? Oh, uko na kiburi?
Hapana, sivyo mkubwa.
Uko na kiburi?
Sivyo mkubwa.
Unajua na huyo?
Acha.
Mimi namjua.
Unajua na huyo?
Eh, huyu
Madam unajua huyo?
Simjui.
Unajua huyo? So uko na kiburi?
Hapana, Sivyo mkubwa.
Uko na kiburi? Nataka nikuoneshe sasa mimi ndio mkubwa hapa. Niko na DCI mwenzangu. Niko na kijana wangu mdogo. Nataka nikuoneshe. Umesukuma mpaka officer. DCI, ile gari iko wapi? Uko na piso? Ile pingu ule afande mdogo uko wapi? Afande, kuna piso pale. Na ile pingu nilikuwa nimekupatia madam.
Tutachukua.
Ni sawa.
Leta hiyo simu yako. Weka password haraka.
Leo nataka tujue mpaka unasukuma officer. Huyu yani uko na kiburi, angalia nywele. Kijana, mimi naweza kanyaga hadi mayai hapo kipasuke.
Kwani huko unajua hao ni makarau.
Eish.
Usipigane na
Unasukuma mpaka officer.
Sasa ni mnaongea, si
ofisa bwana.
Officer alikusukuma aje?
mngeongea mapema.
Afande.
Esa.
Kidogo tena watakuja hapa kidogo.
Ni sawa. Acha tuangalie.
Sasa wewe pia unanileta watoto wana
Wewe usiniambie kitu sawa?
Madam, kama nataka tu kujua kama wote
Zip your mouth, okay?
Yes.
Funga mdomo wako wewe.
wako na uhusiano na hii.
Yes.
We, hiyo maneno ingine mtaongelea mahali mtapatania.
Hakuna mali tunapatana wewe.
Eh? Sawa.
Sasa na umeniacha hapa.
Wacha kuleta hapa maneno ya boma hapa, sawa?
Wewe.
Hapa boma imeshavunjika, umeharibu boma.
Tuone message.
Nani umehusika kwa uhalifu, bibi ndio huyo amepotea.
Sasa huyu hii ni namba ya huyu bibi, nataka kuona kama kuna
Bibi na yeye
Oh, bibi.
Hii boma hata
kitu, lakini sioni kitu.
Oh, kwa huyu ama kwa mzee.
boma ya wahalifu.
Ni kama ana hii simu nataka tu kuangalia kama kuna kitu inaweza kuwa.
Oh, ili inaendelesha DCI. Wewe afande, wacha kuongea na madam.
Yes sir.
Hii madam kwanza unapeleka station. Pale nani uko duty sasa afande? Nani uko duty sasa?
Ni mimi saa, ni mimi saa.
Wewe ndio uko duty.
Yes sir.
Unapeleka huyu madam, si pale kuna ndoo. Mwaga hapo ndani, alale ndani ya maji. Ndio kisha sema ukweli. Alafu Friday peleke kotini. Si umeelewa?
Yes sir.
Umesikia?
Yes sir.
Peleke kotini. We ni mkora. Mimi nimeangalia wewe. Na wewe nataka nipige wewe. Nataka nikurekebishe. Na wewe kijana, hii nywele yako nikuulize. Wewe ni mtu wa lori, mbona kama mchafu hivi?
Afande, acha niseme tu ukweli.
Sema ukweli. Alafu kuna nywele white.
Ongea ukweli.
Acha tu niseme ukweli afande.
Wewe ni mzee sana.
Acha tu niseme ukweli afande.
Wacha ukweli anasema.
Sema ukweli haraka.
Mimi huyu mtu ni alikuwa
Ongea na sauti nani?
Ongea sauti, ni mwanaume.
Ama unataka nikukaribia ndio uongee na sauti nani?
Wakati
hapana.
Eh?
yes sir.
Eh?
Unasikia venyewe anasema
Hapana, hapana.
Utazungumza na sauti?
ati this game is a deal for
Haya, anza mara moja.
Afande sikia message.
those who are
Anza.
unaona hapa, unaona ati this game is, unaona message mpaka hapo.
Oh, nimeona. Na ingine hii ni message ya M-Pesa hii. Hii ni M-Pesa hii. Hii ni pesa ngapi?
Hii naona ni 25,000.
25,000 na hii ingine
Hii ni 7,000.
Ai, na mko na pesa bana we.
25,700. Hii ya mwisho.
Mko na pesa bana.
Afande sikia. Hii ya mwisho. Hii.
Ngoja, message ni hii. Anasema ati kama umepata make sure mmegawana the same ndio ule mwingine asilete shida.
Ingine. Oh, wakana katikati ndio ule mwingine asikaze.
Madam, madam, hii pesa yenye mnagawana, huyu ukisema kwamba make sure mmegawanywa, mwenye amekutumia pesa amesema make sure mmegawana the same, ule mwingine asilete shida.
Asante.
Ni nani mlikuwa mnagawana pesa?
Hii ni pesa ya chama.
Niongea ukweli, wacha kusema mambo yenye hakuna hapa.
Eh.
Na sitaki ionekane nimekuona ukiwa na ujanja fulani, mimi nikiongea kitu siongei kitu sijui.
Acha nikwambie ukweli afande.
Ni ukweli ni gani? Kwa sababu nataka uniambie ukweli juu hii simu nimeona hizi message zote. Na wewe mwanzo umeniambia vizuri haujui mambo ya mzee kama ako na pikipiki. Sasa hizi pesa mnagawana ni za nini? Sikatai mtu anaweza tumia pesa, lakini kulingana na uchunguzi.
Afande, hii simu yangu juu mimi nilikuwa nimependa bwanangu. Tulikuwa tunatumia mimi na yeye. Sasa mimi sijui hizo vitu mmeona.
Huwezi sema haujui message. Si simu ni wewe uko nayo. Mimi simu niko na yangu. Message hizi ingia niseme sijui. Lazima nijue message imetoka wapi, nani ametuma.
Mimi hata afande, acha niseme ukweli. Acha niseme tu ukweli sasa.
Ukweli wako ni gani?
Ukweli yangu ya mwisho ni venye sikuwa nataka kuambia.
Ukweli wako ni gani?
Hizo message mimi nilizipata lakini sikuwa nimeelewa.
Ehe, sasa tuambie.
Sasa ndo nilikuwa nasema ngoja niseme ukweli.
Huwezi kosa kuelewa.
Ndio nilikuwa nasema bwanangu akitoka mimi pali yako nimuulize hizi message ni za nini. That's why si kudelete. Niliacha tu hapo.
Sasa nani? Mzito.
Sasa yeye acha aseme ukweli. Mimi hata hizo message sijui.
Mzito, hii message ni za nini kwa hii simu? Yes, pesa mtu anaweza tumiwa. Tuseme ati sasa nini, lakini nataka uniambie hizi pesa ulikuwa unatema, wanasema ule mwingine make sure amepewa the same kiwango sawa na huyu, ndio huyo mwingine asikasirike.
Nilisahau kukuuliza, sema hapa sasa watu afande pia asikie.
Ndio nakuuliza zilikuwa za nini? Hizi pesa zinagawanywa hivi, kuna 25,000, kuna 700, 7,500.
Madam, na pia uko unaongea kitu ukweli.
Hiyo ndo ukweli yangu.
Iko za nini?
Sababu ni simu yako, message ni yako.
Ni simu yangu.
Jaribu kusema ukweli na nini? Mimi sitaki tufichane.
Unajua madam, unajua mimi sipendi jokes.
Afande,
Unasema ukweli. Simu ni yako, message ni yako.
We, madam, we, afande, afande, achana na huyo madam akae.
Niangalie mzuri, angalie officer ukiongea. Chap chap.
Fanya hivi. Ni nani hizi za nini? Wewe naongea na wewe bana. Nakuuliza wewe unalala hapa?
Yes,
Ndio nakuuliza hii message ilikuwa za kazi gani?
hizi message. Madam, si useme tu kweli. Sasa mbona
ukweli gani wewe? Unajua wewe unafanya napitia maneno mingi wewe.
na si ule ni
Wewe unaona na
Ah, wewe mimi sitaki mambo ya kupigana hapa. Nataka mniambie message. Nataka tuende one by one.
wewe.
Tumalize hii
Huyu madam si
Sema
tukuje kwa
ataua bwana
ukweli.
huyo.
yake. We amuka, songa hapa.
Sema ukweli.
ataniua, acha kae afisa, hata
Abu amuka hapo.
Afande, acha nikae
utakuwa
Songa hapa.
na yeye, nikata sema ukweli.
Umeambiwa uamuke, unakaa, amka, chap chap.
songa tu, akimenisaidia hata naweza ongea sasa.
Wewe nakuuliza message ni za nini? Hebu tuongee ukweli na tuongee polepole tumalize mambo. Mimi sina muda wa kukaa hapa.
Sasa afisa, chenye iko huu bibi yangu ni ile tu nimeona wanawake ni kuuza watu.
Niambie.
Jua hizi za nikiwa na yeye anasema ananipenda. Sasa hii unaona ananiruka. Unajua, wacha ninyamaze.
Unapenda mwizi. Unapenda mwizi wewe. Wewe, mimi napenda mwizi wewe.
Ongea ukweli na mimi sitaki mambo mengi. Ongea ukweli wako.
Ongea.
Yes.
Aha, ati unasema?
Afisa, Nilikuwa napata pesa, unaona hizi pesa nikipewa. Huu mama alikuwa ananisumbua na maneno mingi, mara chama, mara nini, mara sijui pesa wapi. Sasa nikipata pesa yes.
Sasa shida yangu ni na unisikize vizuri, hata si shida ukipata pesa.
Yes.
Nimekuuliza hii message, nimeona hapa ndani message inasema kwamba ati hiyo pesa make sure huyo mwingine mmegana. Mwenye kuwatumia ndiye ameongea akaandika message. Sasa nataka nijue alikuwa anawatumia hii pesa mgawane na nani? Hiyo tu ndio swali yangu.
Hiyo wakati yenye nilikuwa nimeshikwa. Sasa OCS, unajua simu yangu
Ulikuwa umeshikwa lini? Na ndio tumekushika juzi, na hiyo wakati ule hatukuwa Hebu ongea ukweli.
Na uchangamke kuongea.
ibiro changamuka si wuo gi jogi ma ol bwana.
Ndio nakuuliza mimi, nataka ongea ukweli.
Wewe unaongea nini hapa?
Unaongelesha ofisa ya Kiswahili hiyo kwenu.
Jojo jogi.
To jogi manade imbi duok ibiro ofisa biro go madam ni marach ok awuondi.
Ojibu hapo
Sikiza nani bro, mimi naongea na wewe, unasikia? Nijibu swali yangu tumalizane na wewe.
Yes.
Ilikuwa kwaje sasa? Hiyo message yenye imeandikwa pesa ikasemekana kwamba mgawane na isikuwe ati kuna mwenye anapata mingi kuliko mwingine.
Afisa, unaona hiyo wakati hii simu yangu ijakuwa ikifanya kazi kwa muda tangu nishikwe. Sasa unaona simu ya mrembo nilienda nikaeka hapo. Sasa huu OCS bado alikuwa anamtumia pesa tugawe na huu jamaa hizo pesa. Sasa alikuwa anamwambia pesa ikiingia kwake, juu alikuwa amenitrust. Sasa hata alikuwa ametrust bibi yangu, pesa ikiingia atugawie, asinipatie mingi ama ndogo, lakini atugawie tu the same na Jemo.
Huyu alikuwa anapata ngapi hiyo pesa?
We, na wewe mambo yako namna gani hapa?
Sasa inalingana, akituma 100,000 tunagawa kama 50-50, tunagawa.
Hii message nimeona kwa hii simu.
Na bibi yake na yule mnagawa.
Mimi afande, mimi
Ndiye alikuwa anaandikiwa message.
Wewe, mimi najua.
Wewe ongea ukweli.
Mimi
Oh,
acha mimi niseme ukweli wangu
sijui.
okay.
upande wangu afande.
Afande umesikia?
Ongea mambo yako nikusikie bana.
Haya,
Wewe unasema nini?
Alikuwa anatumia
sawa sawa sawa, nitaongea mkubwa.
Eh, sema.
Mimi sijui afande.
Mimi nilikuwa
Afande, inui mtu mguu.
Yaani all in all umekuwa
nimepewa tu kazi na huyu jamaa. Sasa
Aha.
ukitupeleka hivi, si ndio?
kama kuna mambo mengine
sijui.
Eh?
Mimi niambie ukweli yangu.
kuhusu pesa ama nini,
Huyu ni venye anajaribu tu
Pesa kazi gani ulikuwa umepewa kufanya kazi gani?
mimi nilikuwa na pewa tu
Hakuna
kusukuma maneno kwa.
kazi ya pikipiki na huyu.
kusukuma, si unaona hata message iko kwa simu yako.
Mimi ukinipa pesa, mimi
Wewe ulikuwa unafanya nini kwa pikipiki?
Nilikuwa namuendeshea pikipiki ya
najua umeifanyia kazi.
Made
pikipiki.
Pikipiki ulikuwa unaendesha
Afande.
dakabiro padi adier.
Aye kakabira
kubeba nini?
Kumbe mtu alikuwa
Na hii pikipiki inafanya kazi ya wizi.
kadi nini wewe?
huyu amesema message ni yangu. Inua mtu mguu, inue hivi juu.
Mimi nilikuwa nafanya bodaboda tu mkubwa.
Boda boda na hii pikipiki inatumika kwa wizi huku ndani. Imepatikana hapa ndani.
Sasa labda ujue
Ulikuwa unafanya boda boda wapi? Wewe alikuwa anafanya boda boda?
Huyu.
Eh, wewe umemwandika boda boda?
Jibu haraka ukiulizwa. Na wewe ongee ukweli.
Mimi sijamwajiri.
alikuwa ameniajiri.
Umemwandika boda boda?
Hapana.
Eh.
Huyu jamaa tulikuwa tumeajiriwa nayo na OCS.
Alafu wewe unajaribu kuruka unasema nini hapo?
Hapana. Sasa mimi huyu alijuana na OCS ndio akanileta hapo. Mimi singeweza. Mimi huyo OCS mimi simjui.
Lakini si wewe tumeenda mpaka ukaongea na yeye baba.
Wewe kazi yako imekuwa kufanya kazi gani?
Si useme tu ukweli bwana.
Kazi yako ilikuwa kwa
Sema ukweli wewe, ongea na DC haraka officer.
Kwani pesa si ulikuwa tunagawa
Ya kuendesha pikipiki.
kuendesha pikipiki.
the same bwana?
Huyo yenye huyo alinipea.
Ulikuwa unaendesha pikipiki nini? Ulikuwa unabeba watu ama kuiba?
Huyo kubeba watu.
Bwana.
Ulikuwa unabeba watu na hii pikipiki imepatikana hapa mnafanya naye kwa.
Pesa dong nwapogo kodi marom koso kiwinj dholuo bwana misanda sanda kama nyaka nachak wuo kodi ni.
Sikiza. Kwa nini unajaribu kuleta mchezo?
Si mchezo hapana, si mchezo.
Mimi ni chini unajaribu kuchezea.
Unaleta mchezo kwa afande, si ndio?
Hapana, hapana.
Sikiza, wacha
Afande
Si mchezo.
kuleta mchezo bana.
unaleta mchezo kwa kazi.
Si mchezo.
Eh, sasa tuambie ukweli.
Kijana,
Iko aje?
Si mchezo.
unaleta mchezo kwa kazi, ndio?
Mimi huyo alikuwa ameniajiri kazi.
Eh, alikuwa amekuajiri kazi?
Unaleta mchezo kwa kazi, ndio?
Alikuwa ameniajiri kazi.
Eh, ikakuwa aje?
Sasa mimi mambo mengine hiyo yenye imetokea mimi siwezi nikajua. Siwezi nikajua kusema ukweli.
Ukajua aje na uwezi kujua aje na wewe uko na yeye amekupigia simu umekuja mpaka unajua location.
Sasa ujue mimi
Si umejua location mahali mnakaanga mnakutana na yeye.
Madam, wewe ndio ulikuwa
nilimchukulia kama mkubwa wangu
Halafu sasa saa hizi imekuwaje?
unatumia message, si ndio?
Sasa ndio nashangaa.
Ulikuwa unatumia message, si ndio?
Sasa ujue mimi nimekuta nyinyi mko hapo wakubwa, mimi ako chini yenu.
Mzee anasema ndio hao wanafanya makendo, unatumia message, si ndio?
Sasa mimi nikashindwa nini
Mimi nilikuwa najua ni pesa za
Unaongea na mimi?
Unaona?
kazi.
Unaongea na mimi vibaya, si ndio?
Ya afande, sawa.
Sikiza.
Unaongea na mimi vibaya, si ndio?
Wacha nikwambie hakuna venye tutashinda tunakuongea hapa vitu kitu moja hapa.
Sawa.
Unasikia? Tusijaribu kuleta hapa mchezo, unasikia?
Ni kweli.
Eh, nataka uniambie ukweli. Mimi ukiniambia ukweli nitaweza jua vile tutashughulika na mambo yenu.
Si useme tu ukweli baba.
Kama unataka nikuachilie.
Na uongea haraka haraka wewe.
Kama unataka nikuachilie sema ukweli wako.
Useme tu wacha dier omera koso kiwinj dholuo bwana.
Unasikia? Na mimi nikikuachia huyu officer utapata shida.
Ang'o matimi wuod mama?
Unasikia?
Jogi biro nega ka ok adhi Kisumu.
Nisikize, mimi naongea na wewe.
Ongea tu hata ukweli bwana.
Mimi nikikuachia huyu officer yenye uko hapa hapa atakufanyia kitu mbaya, unasikia?
Keni magi to gaidi, which kind of gaidi are you?
Nisikize mimi, niambie ukweli.
Bwana, tell the truth for the truth to set you through.
Mimi ukiniambia ukweli nitakuachilia. Unasikia? Ukiniambia ukweli nitakuachilia, lakini ukianza kuongea vitu unaongea hizi hapa tunakosana na wewe sasa hivi. Wacha nikwambie nani, mimi siko mchezo hapa na wewe. Unanisikia?
Ni kweli.
Hebu niambie ukweli. Waje?
Mimi huyo aliniandika kazi. Hiyo ndio kweli yangu.
Mimi wacha nikwambie bro. Mimi najua nakupeleka ndani, wacha nikwambie sasa hizi umeshikwa.
Wacha unaona wa mkubwa, hiyo ndio hiyo ni ukweli, hiyo ndio ukweli yenye niko nayo.
Na sasa saa hizi fikiria ni mchezo, nimekushika wewe unaenda seli saa hii.
Mimi huyo alinipea kazi.
Lakini sasa alikupea kazi gani kufanya?
Kazi ni muendeshe pikipiki.
Pikipiki ulikuwa unaendesha pikipiki ya kuendesha namna gani na hii pikipiki imepatikana na wizi? Mbona unataka kuleta
Vitu kwa nyumba.
Si nilikuwa najua umefanyia kazi.
Ngoja nikuulize, ngoja, ulikuwa unaleta vitu gani kwa nyumba?
Si ni kazi.
Afisa, hiyo wakati tukijengwa pesa juu ni pesa mzuri. OCS anaweza tupatia 100,000.
Ulikuwa unapeleka nini kwa nyumba?
Kama ni unga naweza buy bundle hizo vitu za chapo. Yaani napiga tu shopping mzuri. Ndio hata kama nipatikane madama kae mzuri.
Yes sir.
Ngoja, mbona huyu jamaa haongei? Wewe abu ongea ukweli juu unaonekana uko na ukweli.
Nilikuwa nangoja amalize kuongea kwanza.
Huyu mtu aje tudili naye.
Hapana, afande.
Ongea haraka, ongea haraka. Ongea.
Si kuongea, twende station. Mimi sitaki mambo mengi.
Acha mimi niseme ukweli wangu tumalize.
Na uongee na sauti nani?
Sawa. Mimi kusema ukweli, mimi tulipewa kazi. Nilikuwa nafanya kazi mahali pamoja na huyu. Tulipewa kazi na OCS. Sasa huyu wakati tulikuwa tunakaa na yeye tunapiga na yeye mapicha hivyo kila kitu, ndio sasa huyu tukawa tunajulikana. Unaona?
Sasa kama unajikana ndio unaniambia nini?
Kwa hivyo nyinyi mlikuwa mmeshirikiana
Tulikuwa tunafanyia OCS
OCS kazi eh? Ah, hiyo information imetosha.
Sasa fanya hivi, tunafurahia umetuambia ukweli, amkeni twende station. Sawa? Hakuna kazi nyingine.
Chap chap wanasema amkeni.
Afisa, si wacha nikojoe hata hapa kwa kitu. Wacha nikojoe afisa. Lakini mna
We nani?
Twende.
Mnatembea seli gani? Mmefunga seli gani? Twendeni.
Wewe tembea.
Opposite sex.
Tembea venye mko hivyo.
Twendeni.
Wewe madam, tembea tembea nani?
Twendeni. Pita hapa.
Love that you show me, I cannot take it for granted.